Nashukuru sana kwa hii tuzo. Nawashukuru waandaji wa hizi tuzo BMT. Ni mchango mkubwa na motisha kubwa sana kwa wachezaji wote wanaocheza michezo mbalimbali. So hii tuzo ni motisha kwangu na ni motisha kwa wachezaji wengine mwakani. So yeah, nashukuru.
Una nini cha kuambia mabinti wa kike ambao wamekuwa wakipata vikwazo kwenye kitu ambacho wewe unafanya, hasa wazazi wao?
Mimi ninachoambia ni mabinti wa kike ambao wanakuwa na kikwazo kwenye kazi wanazozifanya sasa, hasa talenti zao, waendelee kuamini wanachokifanya, na wazazi waendelee kuamini watoto wao kupitia vipaji, kwa sababu vipaji ni ajira, vinalipa. Isingekuwa mimi sasa hivi nisingekuwa na kipaji, nisingekuwa hapa nilipo. So nawashukuru, najishukuru mimi mwenyewe, nawashukuru wazazi wangu, nawashukuru watu wote wanaonizunguka wanaendelea kunipa support kubwa, na nashukuru sana. Ndoto, ukiamini kwenye ndoto yako inafanikiwa. Unatakiwa ustiki kwenye ndoto yako, hamna kinachoshindikana hapa chini ya jua. Kila mmoja anaota ndoto yake na anatamani kufika sehemu anayotaka. So mimi nawaambia watoto wa kike wanaocheza mpira wa miguu waamini katika ndoto zao, na wafanye kazi kwa juhudi, watafikia mafanikio yao. Asante.